Baada ya kumalizika kwa mchezo kati ya Young African dhidi ya Real Bamako hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tulifanikiwa kupata mahojiano ya moja kati ya wanachama na shabiki wa Young Africans Mboto, na hiki ndicho ambacho amekizungumza baada ya timu yake kuibuka na alama tatu, lakini pia amezungumza kuhusiana na mipango yao kama mashabiki, lakini pia malengo ya timu yao ni kuhakikisha kwamba wanacheza hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo tayari mguu mmoja kama wameshaanza kuuingiza. Msikize alichokizungumza Mboto, ufurahi na ujifunze kutoka kwake.
Tunamkosea sana. Mama anapotoa hizi hela milioni 5 5 tunaomba tu zipunguzwe, zibaki hata laki mbili mbili, kwa sababu kuna baadhi ya miradi inaweza ikasimama kutokana na hii tabia yetu ya kufunga funga. Kwa hiyo tunapofunga mara nyingi sana kunakuwa na shida kidogo, inaleta shida, na shida yenyewe kubwa ni kwamba miradi mingine itasimama. Kuna ujenzi wa mwendokasi unaenda Mbagala, kuna mwendokasi inaenda Gongo la Mboto, kuna barabara nyingi, kuna daraja lile la BP pale, yanatakiwa yote yaendelee, na pesa yenyewe mama anachukua kwenye hela ile ile. Sasa baadaye hii itakuja kutuletea shida. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia apunguze ile milioni 5. Sisi kama Yanga atugee hata shilingi 50,000 50 na nini, basi tutashukuru pia.
Mmepata bahati, mechi zote mbili mnachezea hapa, mnawasubiri Monastir huku mkiwa na uhakika wa kutinga robo finali. Mnakwenda kujiandaa vipi kuwakabili Monastir?
Wenzetu walikuwa wanatumia kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu. Sisi tunasema utatoka kama ulipoingilia. Yaani ulivyokuja ndio utakavyoondoka. Kwa hiyo sisi utaratibu wetu ni huo huo tu kwamba sisi tumejipanga vizuri, kama ile nyimbo ya CCM anakwambia tumejipanga mwaka huu ataisoma. Kwa hiyo bado tu tuko kwenye maombi ya kwamba serikali ijaribu kupunguza pesa wanayotugea, badala ya milioni 5 watugea hata 50,000 50.
Mmeondoka leo na milioni 10 za mama, wenzenu jana waliondoka na milioni 1. Kana kwamba nyie mna timu kikosi kibora cha kukusanya pesa za mama kama unavyosema, ama imekuwaje?
Sisi nafikiri ukitazama tu kikosi, tuna kikosi kikubwa na tuna kikosi kizuri sana. Huwezi kutufananisha na mimi namuomba Mungu mpaka sasa Simba wasije wakamfukuza Mangungu kabla hatujacheza nao. Simba wasije wakamfukuza kocha yule mzungu kabla hatujacheza nao. Simba wasimuondoe Mgunda kabla hatujacheza nao. Simba wasimuondoe Saido, yani waendelee kubaki na madeni wanayodaiwa na wachezaji yale. Yabaki vile vile. Unaona Chama mpira anaocheza, Chama anaidai Simba pesa nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba Mungu kwamba hadi siku tunakutana na Simba, Simba wasiwe wame kuna Kolo mmoja yuko nyuma kule. Utasogea hapa Kolo. Umesikia bwana? Kwa hiyo utaratibu ambao utakao kuwepo, tunamuomba Mungu Simba wasiondoe hao watu wao mpaka tunapokutana nao, kwa sababu kuna magoli mengi. Tunamuona sioni wa kumzuia Musonda kwenye zile beki za Simba. Sawa bwana? Kwa hiyo tukija tukiangalia hii ndio hayo hayo. Simba wana mpira mbovu ukichukulia na madeni wanayowadai viongozi wao, kwa sababu Chama anadai, dadangu, dada Chama anadai.
Huyu katoka Huyu katoka juzi kwao Kojo
Dadangu Chama anadai. Si wewe?
Huyu katoka
Sasa dada yetu wewe. Huyu si mwanamke huyu?
Zuena.
Kuma mwanaume?
Zuena huyu.
Haki ya Mungu alipokuwa hivi hana ndevu hivi. Mimi nimejua mwanamke. Sasa usije kuzungumza sehemu tunaokaa wanaume, utapata shida.
Kwa mama, wewe mama.
Nakwambia sawa, mie mama njoo nikupe nikunyonyeshe. Tunataka ziwa nikunyonyeshe. Njoo nikunyonyeshe basi. Inama. Wachumba hawa, umesikia bwana? Hawa mabwana hawana timu. Wanadai. Dadangu subiri basi, shida iko wapi? Sasa si usubiri. Sasa si usubiri. Mimi naongea mwanaume, wewe dada yangu unataka kuja kukaa nao kae hapa hapa. Basi ongea wewe, njoo simame hapa. Njoo simame hapa. Huyu dada vipi? Huyu ni dada aliyechangamka. Hawa ndio wale tunaolalamika ma rainbow nini nini, ndio hawa. Ukiona mtu anaingilia ingilia maongezi, wako kwenye ile tunayopinga ile Museveni alokomalia juzi, ndio hawa watu hao. Kwa hiyo sasa napenda tu niwaambie kwamba sisi tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri, tuna kikosi kipana, tuna watu wenye akili zao timamu, tuna kocha mzuri, tuna kila sababu ya kuwapiga, tuna nia ya kumpiga Mwarabu, tuna nia ya kumpiga huyu Kolo, tuna nia ya kufanya chochote kile. Lakini naomba Mungu kabla Mangungu hajafukuzwa tukutane nao.
Malengo yalikuwa ni kufika robo finali. Sasa kwa Yanga hii unaona mnafika nusu finali hata
Sisi malengo yetu yalikuwa sio robo finali, ni tuingie makundi tu. Haya mengine yote ziada. Kwa hiyo sisi kama tutaingia makundi, nani tutaingia robo finali, wachezaji tukiona wanajituma zaidi kwenye nusu finali tutawazuia. Tutawaambia hapana, lengo letu lilikuwa ni makundi.
Msimu ujao sisi ndo tutaingia robo finali, lakini sasa wakiingia robo finali sasa hivi manake wanatukiuka kidogo, watakuwa wanatukiuka. Nadhani hilo ndo kubwa, au sio? Mimi nashukuru pia na sina jingine la kuzungumza. Asante sana.